Karibu katika siku nyingine ya kipindi chako maridhawa cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia hamasa ya klabu ya Yanga kuelekea katika mchezo wake wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya TP Mazembe baada ya kupoteza dhidi ya US Monastir. Pia wachezaji wa zamani wa kikosi cha Yanga nao wametoa maoni yao kuelekea katika mchezo dhidi ya Mazembe. Vikosi vya vijana chini ya umri wa miaka 17 na miaka 20 navyo vinaendelea kujifua kwa ajili ya mashindano watakayoyashiriki. Hii ni Yanga TV. Wiki hii Yanga TV tutaangazia kikosi cha Yanga mara baada ya kucheza mchezo wake dhidi ya US Monastir ya Tunisia na kupoteza kwa mabao mawili. Kikosi cha Yanga sasa kinajiandaa dhidi ya TP Mazembe katika mchezo wake wa pili. Kuelekea mchezo huo dhidi ya TP Mazembe wiki hii, Yanga walizindua kampeni ya Wananchi Super Sunday ambayo lengo lake ni kuhamasisha mashabiki kuelekea mchezo wao wa Jumapili wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Sasa bwana, mnajua Jumapili tuna jambo zito. Sisi matokeo huwa tunayapata uwanjani. Sisi matokeo tunayapata wapi? Sisi hatutumiagi njia za panya kupata matokeo. Sisi tunaamini ya kwamba wachezaji wetu, viongozi wetu, sisi mashabiki kwa pamoja tukienda tukiungana tunapata matokeo. Tunawasihi sana mkate tiketi mapema ili mje. Lakini kubwa na la mwisho zaidi, Afrika kuna vilabu viwili vinaongoza kwa wanachama. Kuna Zamalek na El Ahly. Hawa ndio wanachama kuanzia 100,000 kwenda mbele. Sisi tunakimbiza wanachama 50,000. Ninaamini kama tukiendelea na mwamko huu ambao tuliuonesha mwaka jana, wanachama wengi wakajisajili, tutaweka rekodi ndugu zangu. Kama tulipata wanachama 40,000 tukapata bilioni 1, vipi tukipata wanachama 200,000? Bilioni 3, bilioni 4, sio?
3,000. Huko kaeni kimya huko. 3,000. Umesikia shangwe ile? Haya. 3,000. Juzi wakati tunarudi kutoka Tunisia, tukiwa tuko angani tunakaribia kushuka uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tulivyoshuka tu tulikutana na ujumbe ukitambaa kwa wingi kwenye mitandao ya kijamii. Ujumbe huu ulikuwa unatoka kwa rais wetu kipenzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Rais wetu Samia Suluhu Hassan sio tu kwamba alivitakia heri vilabu vya Tanzania, lakini alivitakia heri na kuweka hamasa kwamba kila goli litakalofungwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa atatoa shilingi milioni 5. Kwa heshima kubwa naomba tumpigie makofi mengi sana rais wetu Samia Suluhu. Na naamini kabisa kwa dhati ya moyo wake mama aliangalia A na B. Mama akaona ni vitu vya kawaida ndugu zanguni. Mama akaona huku kuna Mayele, huku kuna Mayele, huku kuna, kwa hiyo automatic magoli yapo wapi? Kwa hiyo hizo hela sisi wananchi tunamwahidi mama yetu kipenzi kwamba tunakwenda kupambana kuzichukua hela zake.
Wananchi, shangwe dogo wananchi. Naanza nazo salamu wananchi, habari zenu. Kwa wale Waislamu, salamu alaikumu. Na ndugu wa Bwana Yesu, asifiwe Bwana Yesu. Ewe Mungu nguvu yetu, ilete ushindi jangwani. Mwenyezi Mungu Karima, wewe ndio Mungu wetu. Wewe ni Mungu mwenye rehema, shukisha baraka kwetu. Tushukishie rehema, amani kwa timu yetu.
Ewe Mungu nguvu yetu, ilete jangwani amani. Jumapili ya mapambano, pointi 3 twazitaka. Wananchi jino kwa jino, twenze tuni kwa Mkapa. Tukawaunge mkono timu ushindi kupata. We are ready for the fight to get 3 pointi. Na uwanja tujaze timu yetu kusapoti. Mazembe tumchakaze, tuhakikishe hatoki.
Nao wachezaji wa zamani wa kikosi cha Yanga wametoa maoni yao kuelekea mchezo dhidi ya TP Mazembe utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, huku pia wakiwaomba mashabiki kujitokeza uwanjani kwa wingi.
Kwa mashindano haya kila timu inapiga mahesabu mchezo wake wa nyumbani kuweza kushinda. Hilo ni kitu ambacho inatakiwa kwamba sisi kama Yanga tuweze kuliweka akilini na hilo tuweze kufocus nalo kwamba tukicheza nyumbani lazima tujitahidi tuweze kupata alama tatu, kwa sababu zile alama tatu ndo zitaweza kutusaidia za nyumbani. Tukifikiria na hesabu za nje ndio itaweza kutufanya sisi tuweze kufika hatua inayofuata. Lakini tukija kwenye mchezo, hautokuwa mchezo mwepesi sana. Ni mchezo ambao utakuwa mgumu, na hii inategemea na nini? Inategemea kwamba TP Mazembe mchezo wao wa kwanza wameshinda goli 3-1. Na timu ambayo imeshinda goli 3-1, ukienda kiuhalisia ni kwamba wana uwezo wa kupata goli. Wana uwezo wa kupata goli, na maana kwamba wana forward ambao wanaweza wana uchu wa magoli. Kwa hiyo hicho kitu lazima tuwe aware nacho. Yaani tuchukue tahadhari kwa hilo, lakini huku tukiangalia kwamba tunahitaji kuweza kushinda mchezo wetu wa nyumbani. Kwa sababu mchezo wa nyumbani ukiwa na shida, ina maana kwamba ugenini utafanya nini? Ina maana kwamba kimahesabu utakuwa umeshayumba. Kwa hiyo naamini kwamba timu yetu imejipanga, na hasa mchezo tuliocheza Tunisia, benchi la ufundi limeweza kuangalia kwamba tulikosea wapi, na nafikiri watakuwa wamerudi kwenye uwanja wa mazoezi ili kuweza kujaribu kufanya correction yale yaliyojitokeza, kwa sababu so far nimeona kwamba hizi mechi za group stage ni mbinu ndo zinazotumika zaidi. Makocha wengine wanakuwa labda anaweza akacheza vibaya lakini anashinda. Kwa hiyo anachoangalia kwamba ni matokeo kwanza. Kwa hiyo lazima tuwe tuangalie kwamba tunavyocheza tuwe na ufanisi wa kuweza kupata matokeo na mikimbio iwe ya kuweza kupata matokeo. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho kitaweza kutusaidia, na vyote kwa yote inabidi kwamba mechi ya nyumbani tuweze kufanya vizuri.
Kweli naweza nikasema kwa hatuwezi kumuingilia mipango ya mwalimu Nabi. Kwa game ya kwanza tulijitahidi kadri ya uwezo wetu, sema tulifungwa goli za haraka haraka ambazo goli la kona na faulo. Lakini baadaye mwalimu alipokwenda mapumziko aliliona zile mistake akatufanyia kazi, hatukufungwa goli lingine. Lakini katika mashindano haya nilivyoona mimi, kitu kikubwa kuwa na malengo. Unapokwenda ugenini, kitu cha kwanza lazima kwanza upambane, kutaka kupambana kupata ushindi. Ikishindikana ushindi, basi upambane upate hata sare ambayo inaweza kasaidia. Basi ikishindikana sare, kwa sababu ndio mtu tena nyumbani na umepambana hivi na hivi, ufungwe at least isizidi goli mbili. Ili na wewe ukija nyumbani unajipanga, lazima ushinde game za nyumbani. Yaani malengo lazima game za nyumbani zote upambane kushinda game za nyumbani. Katika mashindano haya jinsi nilivyoona, kila mtu anapambana ili ashinde hata goli moja ili mradi apate pointi 3. Ili ugenini akafosi apate hata draw au asifungwe goli nyingi. Kwa hiyo na sisi kama timu yetu Dar es Salaam Young Africans tumejipanga bado, kwa sababu ile ni game ya kwanza, bado tuna game zingine. Kuna game takriban nafikiri kama 5 hivi zimebaki. Kwa hiyo ni kupambana game na TP Mazembe, lazima tushinde. Lazima tupate pointi 3. Pata pointi 3 hizo, na maana game inayofuata kama tutakwenda ugenini tutapambana kadri ya uwezo wetu, tutaforce draw. Kushinda, kishindikana tuforce draw. Basi hata kama tutafungwa itatokea isizidi goli 2. Ili na sisi akija hapa mtu nyumbani lazima tupambane tushinde. Kwa hiyo lazima mashindano hayo yanatakiwa yawe na malengo. Ukiwa na malengo ya nyumbani lazima pointi 9 nizipate. Mimi nina imani kwamba tutapata nafasi. Sababu timu ilicheza vizuri kabisa. Ilicheza vizuri. Wale walitoa zile dakika, unajua wenzetu kwa sababu mtu ni kwake.
Alituwahi dakika za mapema zile zile goli za haraka haraka. Kibada pale tukawamiliki. Mwenyewe uliona. Kwa hiyo nina imani kubwa. Mwalimu Nabi ni mwalimu mzuri na benchi lake ya ufundi kaze. Tumejipanga hii game la TP Mazembe tutashinda.
Kwanza kabisa mimi naweza nikasema ni watoe hofu wanachama na wapenzi wa Yanga Afrika. Utakuwa ni mchezo mgumu na TP Mazembe, lakini kwa kikosi kilichopo Yanga Afrika kwa safari hii na uhakika kabisa yani wanaweza wakafanya vizuri yani kuanzia hii mechi ya nyumbani ya TP Mazembe. Endapo lakini mwitikio utakuwa mzuri wa wapenzi na washabiki wa Yanga Afrika kuujaza uwanja. Malake ujue watu mnapokuwa mnaujaza uwanja mnakuwa mnawahamasisha hata wachezaji wenu kwamba wanajua kabisa kuna deni tunadaiwa na wapenzi wetu yani. Sasa na uhakika kwa kikosi kilichopo Yanga Afrika kwa msimu huu kuna kitu wanaweza wakakifanya endapo lakini watu watahamasika kwenda kuujaza uwanja yani. TP Mazembe ya safari hii ya miaka hii tunaweza kusema si TP Mazembe ya miaka 8 6 iliyokwisha. TP Mazembe na bahati nzuri ujue tuna wachezaji wengi kutoka Kongo wanaijua TP Mazembe. Sasa na uhakika kabisa yani ile kuijua yao TP Mazembe na wenyewe wanataka yani kucheza haya mashindano ya kimataifa watokee hapa, na uhakika wanaweza wakafanya vizuri katika hii game inayokuja.
Mashabiki wa Yanga nao wametoa maoni yao kuelekea mchezo huo dhidi ya TP Mazembe, huku wakiwataka wachezaji kupambana ili kupata ushindi katika mchezo huo na kupata matumaini ya kufuzu kwenda hatua ya robo fainali.
Tunaamini katika 100%. Anasemaga siku zote mcheza kwao utunzwe. Sawa. Naamini TP Mazembe anaingia nyumbani, ni timu kubwa, ni timu bora, ni timu ambayo imeshiriki katika michezo tofauti tofauti, lakini naamini katika 100% da Young Africa, chama kubwa, chama la wananchi, mbele kwa mbele, nyuma mwiko. Naamini tunapata ushindi wa kishindo katika 100% kabisa.
Tumepoteza kule Tunisia, haikuwa malengo yetu, lakini tumepoteza. Sasa tunarudi nyumbani. Tunarudi nyumbani, tunakuja kuhakikisha sasa tunapata pointi tatu muhimu, kwa ajili pointi tatu ndio dira ya sisi kuelekea katika makundi. Kwa hivyo piga ua lazima tumpige Mazembe ili tujihakikishie kwenda katika qualify katika robo. Kwa hivyo Mazembe yeye aseme afanyaje, ana njia nyingine zaidi ya sisi kutuachia tu pointi tatu katika ardhi yetu ya nyumbani, sababu tumegundua pia katika michuano hii kuna ubora mkubwa sana wa kushinda katika mechi za nyumbani. Na sisi hilo kama wanayanga tunalijua na hatutokubali. Tutajitahidi kadri tutakavyoweza, kwa kuwa tuna malengo ya kuqualify kufika robo, basi tutahakikisha tunampiga vizuri tu Mazembe, na tunataka tumpige Mazembe ili iwe kikomo, sababu ameshazoea akija hapa huwa mara kwa mara anakuwa anapata matokeo. So kwetu hata kwa watani. Kwa hiyo tunataka tuweke kile kikomo sasa iwe basi. Yaani kwamba sisi sasa hivi tukikutana yetu ni kichapo tu. Mbali ya kutaka pointi tatu pia tunataka tumshikishe adabu. Akija katika ardhi ya Tanzania basi ajue kwamba anaenda pale kuna Yanga.
Tuko hapa katika kuangalia namna gani tunaweza tukatoa hamasa kwa wenzetu tukiwa na uhakika kile ambacho viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wanatuahidi wakati wote. Kwa hiyo hatuna shida juu ya mechi hii, tuna imani 99% tuna imani ushindi. Asilimia moja tunamwachia Mungu, lakini 99% tuna uhakika tutapata ushindi kutokana na maandalizi ambayo viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wanavyotuaminisha, na sisi tuna imani hizo. Kwa hiyo cha msingi twendeni tukawape nguvu vijana wetu ili Yanga yetu, ili tuone mafanikio ambayo wametuahidi viongozi wetu, wachezaji pamoja na benchi la ufundi.
Kwenye kutetema kwa sasa hivi hilo halina nini kabisa yani. Kutetema, unajua Mayele hajatetema muda mrefu sana, na wale anawafahamu ndani nje tokea akiwa AS Vita. Sasa kwa sasa hivi Yanga hii ina wachezaji wa AS Vita sikosei kama 5 au 6. Sasa wanaifahamu TP Mazembe vizuri. Kwa maana hiyo mchezo wetu wa Jumapili utakuwa mchezo wa kisasi. Wananchi, wanachama wa Da Young Africans, tujitokeze kwa wingi siku ya Jumapili tukapate furaha. Namheshimu sana rais wetu na ninampenda sana. Mimi naona kidogo hicho kiwango cha milioni 5 kidogo akiongeze kidogo, maana da hiyo kama milioni 9.5 hivi. Maana pale unajua ikishapigwa magoli mawili, Mayele lazima apige mbili. Lazima apige mbili. Milioni 9.5 mara mbili itakuwa kama milioni 19 ile. Yaani milioni 19 itakuwa vizuri, na wachezaji wenyewe ndani pale katikati nini watagawana vizuri sana pamoja na benchi la ufundi.
Kwenye hii ahadi ya mama iko pale Yanga nadhani itafika, itaingia nyingi sana kwa sababu watu wana hasira. Unajua mtu mwenye hasira bwana, Hii tunarudi kwenye kulipiza mechi kisasi, kwa tushafunga mechi ya kwanza. Alafu wanaoingia huko unaweza kusikia pale karibu mtu goli 4, kwa hiyo ukipiga 5 mara 4 tunachukua kama 20 yetu tunakaa pembeni. Na wakaja wakashtuka wakasema, ah bwana, hii hatupi mchezaji tunawapa timu bwana, kwa sababu ukipa mchezaji itakuwa mtu anataka kufunga pale. Yanga wafungaji ni wengi, sasa kumpa goli 10 sitakuwa balaa. Kwa hivyo tunawapa timu, kwa hiyo mkifunga goli 8 lakini ile inakuwa timu au timu ndio mtagaana. Kwa hiyo ndio bora hapa mwana namna, lakini kushinda sisi ni lazima. Kwa hiyo hatuwezi kukubali kufungwa tena. Na hata draw hatuwezi kukubali kwa sababu sisi tuna hasira, sio sisi.
Mimi na uhakika mchezo huo hata wenye Mazembe wenyewe wanajua kama wanaenda kukutana na nani, kwa sababu kwa uwezo wa kina Mayele, akina Moroko, akina Kisinda, wote wanawajua kwa sababu walikuwa nao kule. Kwa hiyo hata wao wenyewe maneno mengine wanaongea tu ya kujihami, lakini wanajua kabisa tukifika Tanzania kazi tunayo na watu lazima tuwavae. Na sisi tunachosema wanachama tuje kwa wingi sana. Natakia tujaze lile jukwaa sisi, hata kama kuanzia saa 3, saa 2, saa 4 tushajaza uwanja mzima kwa ajili ya kushangilia na kutetema siku hiyo.
Yaani nimemiss kutetema, na pia naombea dua katika mchezo huu tupate kushinda. Yaani hatutarajii kwamba tufungwe, maana kwenye mpira kuna mawili, kushinda au kutokushinda. Lakini mimi naomba dua tushinde kwa kishindo ili wana Yanga tuwe bomba.
Kwa upande mwingine, vikosi vya vijana vya Yanga chini ya umri wa miaka 17 na miaka 20 wameendelea kujifua kuelekea msimu huu wa mashindano, huku makocha wenyewe wakikiri kuwa wachezaji hao kwa sasa wanashika vile ambavyo wanaelekezwa.
Ya vikosi tunashukuru Mungu kwamba viko salama na vijana wote attendance iko vizuri, na hichi ni kitu cha kushukuru kwa sababu kama mwalimu unapokuwa umeandaa programu yako ikiwa kwamba attendance sio nzuri, basi inakuwa ni changamoto kidogo, lakini tunashukuru kwamba vijana wanafika wote kwa wakati, na hili ni jambo ambalo ni la kushukuru, na tunaendelea vizuri na programu yetu. Na sasa hivi kama wiki hii tumekuwa na masuala kidogo ya mbinu, namna ambayo wanaweza kuwa wanatumia formation tunapocheza na wapinzani, kwamba tunatumia formation gani na tunaanza kukabia wapi na namna ambao wanaweza kujiposition wakiwa uwanjani. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumefanya kwa wiki nzima hii mpaka leo, na tunategemea kwamba hiyo tutajaribu kuiapply kwenye mechi ya majaribio Ijumaa, na pia mechi ambayo tunategemea kucheza ya utangulizi tarehe 22 dhidi ya KMC under 20. Kwa hiyo pale tutajaribu kufanya tathmini, tuangalie kwamba tumefikia wapi na kama tupo kwenye njia sahihi au bado kuna haja ya kuweza kuendelea kuyarudia ili waweze kukaa vizuri. Ya kwa kushika tunashukuru kwamba wanashika vizuri tu, na hii imetokana na aina ya ufundishaji, kwa sababu sasa hivi niseme kwamba ni kutokana pia na level ya ukocha ambao mtu amefika, kwamba ni vizuri kwao ukawa unawauliza maswali baada ya section. Tukimaliza mazoezi tunakuwa tunawauliza maswali, na maswali yetu yanakuwa yanaendana labda na mazoezi tuliyofanya, kwamba wameelewa vipi. Kwa hiyo wao wenyewe wanakuwa wanaeleza. Kwa hiyo wakiwa wanaeleza inakupa mwanga kwamba wameelewa kitu walichokifanya, ambao zamani tulikuwa tufanye hivyo, hapo nyuma tulikuwa tufanye hivyo. Kwa hiyo mtu alikuwa akija, unaweza kumwambia kwamba tunaanza kudefend kwenye low block, sasa hajui kwamba ni kitu gani. Lakini sasa hivi ukimuuliza kwamba kudefend kwenye low block ni wapi, anajua kwamba labda ni mstari wa katikati, kwa upande wetu ndo tunaanzia kukaba. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajieleza, anapokuwa anajieleza kwa kweli unakuwa unajua kwamba ameelewa kitu ambacho tumeweza kukifanya. Kwa hiyo nafikiri tunaenda kwa mtindo huu wa maswali, na baadaye tunapeana kama asilimia, labda zoezi tulivyolifanya tunaweza tukajipa asilimia ngapi. Wao wenyewe wanaanza kuangalia labda 45, basi unaona hapa hajaeleweka vizuri, asilimia 60 labda imeeleweka vizuri. Kuna mazoezi mengine wanafikia mpaka asilimia 80, wengine 90, ina maana kwamba wameelewa vizuri zaidi. Na kweli wewe kama mwalimu unakuwa unaangalia during session yako kwamba je, kweli limeeleweka kwa kiasi hicho, basi na wewe unaweza ukatoa labda zile asilimia zako ili kuona kwamba zoezi limeendaje.
Programu yetu kwa kweli ipo vizuri toka tumeanza makelele ni Jumatano, toka tumeanza Jumatatu tunaanza programu nzuri tu, sababu unajua vijana wao hawahitaji sana mambo mengi. Wao wanatakiwa sana kuchezea chezea mipira, yaani vitu vidogo dogo tu kwa nani. Kwa kweli wanashika vizuri na tutakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Toka tumeanza Jumatatu mpaka hii leo Jumatano, sisi tushamaliza under 17 na hao ndo kama unavyoona under 20 wameingia. Tunaenda vizuri. Kwa hiyo wachezaji wanashika, tunamshukuru Mungu wanashika. Na kuna wengine tunategemea ambao watakwenda under 20.
Kabla hata hii ligi haijaanza tujue itaanza lini, lakini mwelekeo upo mkubwa ambao wa kwenda under 20. Sababu Mwalimu Saidi mwenyewe kashawaona, kasema hawa watabidi watengenezewe leseni waje huko, kwa sababu ni jinsi gani wanavyoshika maelekezo na wanavyokuja kwa kasi. Na wengine wawili ndio kama vile Darwesh na mwingine Kipeke ambao sasa hivi wako under 20. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Kwa hiyo na wao wanataka wafike kama walivyofika kina Kipeke kwenda pale. Kwa Kipeke kila mtu alimuona, nani Darwesh kila mtu alimuona alipokuwa Zanzibar katika mashindano ya Mapinduzi. Kwa hiyo na wao wanataka wafike vile. Kwa hiyo kuna wengine nao wanaonekana kabisa wanakuja na wanashika vizuri, tunawafundisha. Kwanza wanashika vizuri vitu, alafu wepesi, unamuona kabisa mtu ana control, anaachia pasi. Yaani anafanya vile vitu vya mpira, unajua ya huyu yuko sawa sawa. Tumecheza friend match kama mbili tatu, unaona kabisa kuna striker yetu anaitwa Hamisi anafunga vizuri, kuna midfield. Yaani wako vizuri kwa kweli. Kuna vijana kama watatu wanne.
Kwa kweli kwa sasa hivi naweza nikasema kwa msimu huu kutakuwa kuna kitu cha tofauti na miaka iliyokwisha. Kwa hawa vijana wa under 20, maanake bahati nzuri ujue na wenyewe sasa hivi wana kiu ya kupiga hatua kutoka hapa wapige hatua ya juu zaidi yani. Na uhakika kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah kwa msimu huu kuna kitu watakifanya yani, kama si kuchukua ubingwa wa under 20 wanaweza wakachukua hata ushindi wa pili yani. Kwa maana hiyo tuna uhakika nao vijana sasa hivi wako vizuri sana. Maanake na bahati nzuri ujue kwa hiki anachokifanya kama sasa hivi Clement, ujue wengi wao yani kimewahamasisha yani. Wameshaona kumbe inawezekana yani kutoka under 20 kwenda timu kubwa yani. Endapo kama programu itakuwa labda haimbani sana kwa timu kubwa, anaweza akaja akacheza, maanake haya ni mashindano ya under 20 na yeye umri wake bado unamruhusu yani. Lakini kwa sasa hivi sidhani sana ni kama kule juu wanaweza wakamruhusu aje huku yani. Maanake na wenyewe watataka waangalie labda vijana wengine watakayefanya vizuri kuwa promote kwenda juu yani. Ila kama itatokea labda Profesa Nabi akamruhusu kuja, nafasi yake bado iko wazi kabisa yani. Kwa sasa hivi siwezi nikasema ni wangapi, lakini zaidi ya vijana kama 7-8 wameshaiva yani. Na tukija tukaangalia hata katika haya mashindano ya Mapinduzi Cup yaliyokwisha, kuna vijana bahati nzuri tuliwapromote kutoka huku under 17 wamekuja under 20 na walicheza katika haya mashindano ya Mapinduzi yani. Sasa ni vijana ambao ukija kaangalia sasa hivi wako tayari yani. Na bahati nzuri ujue tumesikia hapa majuzi engineer rais wetu kuna urafiki ameshaanza kutengeneza na timu za nje yani. Sasa nadhani muda si mrefu kama mipango itaenda vizuri, nadhani kuanzia vijana kwa muda sio mrefu wanaweza wakaanza kupata nafasi angalau kwenda na wenyewe kujifunza kwenye hizi timu za nje ambazo tutakuwa tumeingia nazo urafiki yani. Sasa ni jambo ambalo engineer nadhani ni kitu ambacho cha kupongeza yani kwa hiki anachotaka kukifanya. Sasa ile inakuwa ujue inawapromote hata hawa vijana kwamba pamoja na kuichezea under 20 naweza nikapata nafasi ya kwenda timu za nje kwenda kujifunza zaidi yani, kuja kwa kuitumikia Yanga Afrika kwa baadaye.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Yanga sasa inajipanga kutetea mataji yake yote matatu iliyopata msimu uliopita.